Hili ni pumziko kutoka kwa Pastor Andy Gunyu, linazungumza kuhusu Mungu sehemu ya 9. Mungu anajulikana katika sura ambayo inamtambulisha na kumtambua. Mungu wako anajulikana katika sura ambayo inamtambulisha na kumtambua. Ikiwa na maana Mungu anajulikana pekee katika sura ambayo inamtambulisha au kumtambua, na kufanya Mungu kuwa ni pumziko la sura hiyo ambayo imemtambua na kumtambulisha. Mungu kuwa ni pumziko katika sura hiyo ambayo imemtambua na kumtambulisha. Na sura ambayo inamtambua au kumtambulisha Mungu, sura ambayo inamtambua au kumtambulisha Mungu ni sura moja tu ambayo ni sura ya uumbaji. Kwa sura ya uumbaji ndipo Mungu amejulikana na kutambulika, ikimaanisha kwamba umemjua Mungu kwa sura ya uumbaji. Umemjua Mungu kwa sura inayomtambulisha ya uumbaji. Narudia tena hapa kwamba umemjua Mungu kwa sura inayomtambulisha na kumtambua ambayo ni sura ya uumbaji. Popote pale ulipo, umemjua Mungu wako kwa sura ya uumbaji ambayo ndiyo inamtambulisha na kumtambua. Na kwa jinsi ya kumjua Mungu kwa sura inayomtambulisha ya uumbaji, moja kwa moja wewe umekuwa ni wa sura hiyo ya uumbaji. Wewe umekuwa ni wa sura hiyo ya uumbaji. Ndio, ni Pastor Andy Gunyu anazungumza kuhusu Mungu. Jinsi gani unamjua Mungu? Ni jinsi gani unavyoweza kumjua Mungu? Na jinsi hiyo ni katika sura ambayo inamtambulisha na kumtambua. Na sura pekee ambayo inamtambulisha au kumtambua Mungu ni sura moja tu ya uumbaji. Ni uumbaji wa wokovu, ni uumbaji wa msamaha, ni uumbaji wa upendo, ni uumbaji wa jinsi yoyote ile ya uwepo, lakini katika jina moja, sura ya uumbaji. Na kwa jinsi umemtambua Mungu katika sura ya uumbaji wowote ule, kwa jinsi umemtambua Mungu wako kwa sura moja inayomtambulisha ya uumbaji, moja kwa moja wewe umekuwa ni sura hiyo ambayo inamtambulisha, ambayo ni sura ya uumbaji. Moja kwa moja wewe umekuwa ni sura hiyo ambayo inamtambulisha Mungu, inayoitwa sura ya uumbaji. Je, sura ya uumbaji ni ipi? Sura ya uumbaji inatambulishwa na kutambuliwa na nini? Bila shaka, sura ya uumbaji ni sura ambayo inafanya kisichokuwepo katika sura hiyo kuwepo katika sura hiyo. Ni sura ambayo inafanya kisichokuwepo katika sura hiyo kuwepo katika sura hiyo. Kwa neno moja kwamba kwa kuwa wewe umemtambua Mungu kwa sura ya uumbaji, moja kwa moja wewe kuwa ni sura ya uumbaji. Sasa unajulikana vipi? Au umetambulishwa vipi? Umetambulishwa kwa sura ya kufanya chochote kisichokuwepo katika sura yako kuwepo katika sura yako. Chochote kisichokuwepo katika sura yako, ikimaanisha uwepo wako, kuwepo katika sura yako au uwepo wako huo. Na kwa jinsi hiyo ndiyo huitwa sura ya uumbaji. Na kwa jinsi hiyo ndio sura ulionayo inayokutambulisha kumjua Mungu. Ni hiyo sura ya uumbaji iliyomtambulisha na kumjulisha Mungu, ukamjua nawe kuwa katika sura hiyo ya uumbaji. Ndio, popote pale ulipo, upo na wengine wengi wanaokuzunguka katika uwepo wako huo, uwepo wa sura hiyo. Kilichowavuta hapo kuketi na wewe ni hiyo sura ya uumbaji. Kilichomvuta mtoto huyo, mzazi huyo, familia hiyo, kabila hilo, mke huyo, yoyote yule, ni sura hiyo ya uumbaji. Kwa kuwa popote pale kwa yoyote aliyekuzunguka unayemtazama, umemtazama au unamtazama kwa sura yako, ikimaanisha kwa vile jinsi wewe ulivyo. Yoyote yule, popote pale unamtazama kwa sura yako, ikimaanisha kwa jinsi vile wewe ulivyo. Ndio maana ni jirani huyo mmoja, wewe jinsi unavyomtazama jirani huyo ni tofauti na yule pale anavyomtazama jirani huyo. Jinsi wewe unavyomtazama mke huyo uliye naye ni tofauti na mtoto anavyomtazama huyo mama yake. Jinsi unavyomtazama mume huyo uliye naye ni tofauti wewe mtoto unavyomtazama huyo baba, ni tofauti na huyo mtoto wako anavyomtazama huyo baba. Ndio maana kumpa mashtaka huyo mtoto wako juu ya mume wako ni ngumu kuyatatua, kwa kuwa jinsi wewe unavyomtazama huyo mume ni tofauti na mtoto anavyomtazama huyo mume wako, kwa kuwa yeye anamtazama akiwa baba, ikimaanisha kwamba amemtazama kwa sura yake, kwa jinsi vile yeye alivyo. Na wewe huyo mume umemtazama kwa sura yako, ikimaanisha kwa jinsi vile wewe ulivyo. Ndio maana kupeleka sababu ya mume wako kwa mtoto wako, hiyo haipo. Kupeleka mashtaka ya mume wako kwa baba yako haipo, kwa kuwa baba yako humtazama mume wako akiwa mkwe, humtazama mke wako akiwa mkwe. Maana yake amemtazama kwa sura yake. Ndio maana popote pale wewe humtazama mwingine kwa sura yako, humfanya yoyote asiyekuwepo katika sura yako kuwepo katika sura yako, na kwa jinsi hiyo ndiyo huitwa sura ya uumbaji. Ndiyo naongea na wewe. Na kwa jinsi ya sura hiyo ya uumbaji ndiyo sura inayomtambulisha na kumtambua Mungu. Kwa jinsi ya sura hiyo ya uumbaji ndiyo inayomtambulisha na kumtambua Mungu. Ndiyo ulipo hapo, jinsi unavyomuona baba yako umemuona kwa sura yako, ikimaanisha kwa vile jinsi wewe ulivyo, na kufanya jinsi unavyomuona baba yako sivyo vile mama yako atakavyomuona baba yako, kwa kuwa mama yako atamuona akiwa mume wake. Hiyo ndio sifa ya uumbaji, jinsi anavyokuwa katika sura yako. Hakuna mwingine ambaye atamfanya sawasawa na jinsi alivyo katika sura yako au jinsi ulivyo, na kusema sasa, huyu ninaenda kumshtaki kwa yule, ninaenda kumshtaki kwa yule na yule. Jinsi anavyomtazama mume wako sivyo vile wewe unavyomtazama mume huyo. Ndio, bila shaka ni Pastor Andygunyu anazungumza kuhusu Mungu kwamba utamjuaje Mungu? Na Mungu umeshamjua, kwa kuwa Mungu amejulikana na kutambuliwa katika sura ya uumbaji. Na kwa jinsi hiyo umemjua na kumtambua katika sura ya uumbaji, basi ulipo wewe ndiye umekuwa ni sura ya uumbaji huo. Na sura ya uumbaji ni huo uweza wa sura yako kumfanya yoyote yule asiyekuwepo katika sura yako kuwepo katika sura hiyo yako. Ndiyo, ni dunia hii, lakini jinsi unavyotazama dunia hii ni tofauti na yule anavyoitazama, na kufanya mashtaka ya dunia hii huwezi mpa yule akutatulie, Kwani hii dunia umeifanya kwa sura yako, ipo kama vile jinsi wewe ulivyo. Ndio maana umeshamjua Mungu, umeshamtambua Mungu, umeshamjua Mungu. Na kwa kuwa umeshamjua Mungu, basi Mungu amekuwa ni pumziko lako, amekuwa ni Mungu wa pumziko lako. Wewe ni wa pumziko la Mungu, wewe ni wa pumziko la kila aliye mbele yako, kwa kuwa ni wa sura yako, ni wa sura sawasawa na kumtazama kwako. Yule amekuwa ni pumziko lako na kufanya. Sasa ninazungumza kuhusu Mungu wa pumziko lako. Nazungumza kuhusu wewe wa pumziko la Mungu, kwa kuwa tayari umeshamtambua, na ukishamtambua kwa uumbaji, na uumbaji ni sura ya kumfanya asiyekuwepo katika sura yako kuwepo katika sura hiyo, na sura hiyo tayari umeshamfanya huyo uliye naye, ni mama yako, ni baba yako, ni mtoto wako, ni mke wako, ni jirani yako, ni taifa lako, ni popote pale katika jinsi yoyote ile, tayari ameshafanyika kwa sura yako, kwa uwepo wako. Ameshafanyika tayari kwa sura hiyo yako, ikimaanisha kwa uwepo wako wa kumtambua Mungu, kwa uwepo wako wa kumjua Mungu, kwa uwepo wako wa kupumzishwa na Mungu. Ndiyo, kwa uwepo wako wa kupumzishwa na Mungu, kwa uwepo wako wa kumjua Mungu, kwa uwepo wako wa kumpumzisha Mungu, kwa uwepo wako wa kumpumzisha yoyote yule popote pale alipo. Ndiyo, nazungumza na wewe popote pale ulipo. Ni jinsi gani unamjua Mungu? Utamjuaje Mungu? Na umemjuaje Mungu? Umemjua Mungu katika sura yake ya inayomtambulisha, ambayo ni sura ya uumbaji. Na kwa jinsi Mungu kuwa ni wa utambulisho wa sura ya uumbaji, basi Mungu amekuwa ni pumziko la uumbaji. Uumbaji umekuwa ni pumziko la Mungu. Na kwa kuwa wewe umemtambua Mungu katika sura inayomtambulisha ambayo ni uumbaji, moja kwa moja wewe umekuwa ni sura ya uumbaji, ni mwenye sura ya Mungu, ni mwenye sura ya pumziko la Mungu, ikimaanisha ulipo hapo wewe ni pumziko la Mungu. Mungu ni pumziko lako, wewe ni pumziko la kila ambaye amekuzunguka. Kila aliyekuzunguka ni pumziko lako, kwa kuwa yupo hapo katika sura hiyo moja ya uumbaji ulionayo, uliomfanya asiyekuwepo katika sura hiyo kuwepo katika sura hiyo. Taifa hilo, mzazi huyo, mtoto huyo, mke huyo, jirani huyo, taifa hilo, dini hiyo, dhehebu hilo, uwepo huu wa chochote, pasipo kujalisha ni nyota, ni sayari ipo wapi, bali uwepo huu wa chochote. Ndio Mungu wako ametambuliwa na kutambulishwa kwa sura ya uumbaji. Na kwa jinsi ulivyo hapo, wewe ndiye sura ya uumbaji, ikimaanisha kwamba wewe ni pumziko la Mungu aliye muumbaji.
Na Mungu ni pumziko lako wewe katika jinsi hiyo ya sura ya uumbaji, ambayo inafanya kingine kisichokuwepo katika sura hiyo yako kuwepo katika sura yako. Chochote kuto ambacho hakipo katika sura yako kuwepo katika sura yako, ikimaanisha chochote unachokitazama unakitazama kwa sura yako, sawasawa na jinsi wewe mwenyewe ulivyo, sawasawa na jinsi uwepo wako wewe ulivyo. Ndio, ni mwanamke huyo ambaye huelezewa ni kahaba, ni mwanamume huyo ambaye huelezewa kwamba ni mlevi, lakini katika sura yako wewe umemfanya asiyekuwepo kuwa katika sura yako. Kwako wewe hajaonekana ni mlevi, kwako wewe siye kahaba, ni mke. Kwako wewe siye mlevi, ni mume. Kwako wewe siye mlevi, ni baba. Kwako wewe siye mlevi, ni mtoto. Na kwa jinsi ya kuwa ni mume, kuwa ni pumziko lako, na kwa jinsi kuwa ni baba, kuwa ni pumziko lako, kwa jinsi ya kuwa ni mke, kuwa ni pumziko lako. Haijalishi ni vituko gani huelezewa kuhusu huyo, lakini akifika hapo hakuna hivyo vituko. Huyo mke akifika hapo hakuna huo ulevi, hakuna huo ukahaba, hakuna chochote kile kwa kukisikia kwako, kwa kuwa huyo amefanyika kwa sura yako, amefanyika kwa jinsi vile ulivyo. Kwa hiyo huyo mume unaelezewa ni mlevi kweli kweli, kwako sio mlevi, huyo ni mume. Kwako huyo sio kahaba, huyo ni mke. Na kwako huyo ndio pumziko lako, wewe ndiye pumziko lake. Na kwa jinsi hiyo ndio jinsi Mungu alivyotambuliwa, ndivyo jinsi Mungu anavyojulikana, ndivyo vile jinsi Mungu ulivyomjua. Ndio, hafai iwe mtoto, lakini kwako sio kule kutokufaa. Kwako wewe ni mtoto, na akifika kwako kule kufaa kwake kote hakupo, kwa kuwa jinsi unavyomtazama mtoto wako unamtazama kwa sura yako. Kile ambacho hakikuwepo umekiweka katika sura yako. Chochote ambacho kipo hivi umekiweka katika sura yako, na kufanya kwa kuwa Mungu tayari umemjua na kutambua kwa sura inayomtambulisha, nawe kuwa ni wa sura ya utambulisho huyo, Mungu huyo kawa ni pumziko lako wewe uliyemtambua, yani wa sura hiyo yako. Mke huyo, mume huyo, taifa hilo, kijiji hicho, chochote popote pale, kuwa ni cha sura ya wewe ulivyo, yani ya utambulisho wako, ikimaanisha pumziko au raha. Wewe ni pumziko au ni raha Kwa Mungu wako. Mungu wako ni pumziko lako au ni raha yako, ikimaanisha popote pale ulipo unaishi pumziko la Mungu wako. Mungu anaishi pumziko la uwepo wako, na ndivyo ilivyo katika jinsi yoyote ile, kwamba chochote popote katika uwepo wowote ule kinaishi pumziko la sura yako moja, pumziko la sura yako moja, nawe unaishi pumziko la kila sura moja, yani pumziko la uwepo mmoja wa Mungu. Kwa neno moja, unaishi pumziko moja la Mungu, pumziko moja la sura ya uumbaji, pumziko moja la sura ya uumbaji, pasipo kujalisha ni uumbaji wa nini. Kwa kuwa kila mmoja humtazama mwingine kwa jinsi ya sura yake, na sura ambayo unamtazama mwingine ni sura ya pumziko. Ukimwona mke, unajua ni pumziko gani unalitazama. Ukimwona mume, unajua ni pumziko gani unalitazama. Ukiona fedha, unajua ni pumziko gani unatazama. Ukiona chakula, unajua ni pumziko gani unalitazama. Na kufanya chochote unachokitazama, unakitazama kwa sura yako. Na kwa jinsi hiyo, Mungu ndivyo ambavyo ametambulika au anavyojulikana, au hivyo ndivyo jinsi Mungu unavyomjua au ulivyomjua, na sasa kuwa katika pumziko la Mungu, pumziko la Mungu, Mungu kuwa katika pumziko la uwepo wako hapo ulipo. Basi leo hii ninaishia katika sehemu ya 9 hii. Usikose sehemu ya 10 wiki ijayo siku kama hii ya leo, kutoka kwa pasta huyu ANDYGUNYU. Kwani pumziko hili, raha ya pumziko au pumziko au raha ipo hapo katika wewe kumtambua Mungu, na Mungu ulivyomtambua ni katika sura hiyo, ni katika sura ya uumbaji, na katika sura ya uumbaji ipo katika jinsi vile wewe ulivyo hapo hapo, sio mpaka ufanye kitu gani na kitu gani, bali kwa jinsi hivyo ulivyo, kwa mwonekano huo ulivyo, ndio sura ya uumbaji, ndio sura ya uumbaji, ndio vile jinsi Mungu ulivyomtambua. Na kwa jinsi hiyo pumziko au raha ya kumtambua Mungu, ya kuwa katika sura hiyo ya kumtambua Mungu kwa uwepo huo popote pale, iwe ni katika familia hiyo, iwe ni katika ndoa hiyo, iwe ni katika popote pale, kwa kutambua sura nyingine ya uumbaji, iwe ni mke, iwe ni mume, iwe ni familia, iwe ni watoto, iwe ni chochote, ipo pamoja nawe hapo. Basi kazi hiyo ni pumziko kuanzia sasa kwako. Kila kitu ni pumziko kuanzia kwako. Uwepo wote ni pumziko kuanzia kwako, kwa kuwa Mungu huyu ni Mungu wa pumziko lako. Basi pumziko hili na liwe hapo ulipo.